Happy Sunday ya tarehe 5 Januari mwaka 2025. Ni Jumapili ya kwanza kabisa chini ya mwezi wa Januari na mwaka 2025. Bado tunazidi kuzungumza kwa njia ya audio. Nina imani kwamba niliwaeleza siku ya Jumamosi kile ambacho kiliweza kutendeka. Hakuna haja niweze kurudia. Tunazidi kupima pima hali ya anga, mambo yakikuwa shwari kabisa tutarudi kuzungumza kwa njia ya video, na mzidi kunitia kwa maombi wapenzi watazamaji. So straight out to politics. Mnamo siku ya Jumapili tarehe 5 Januari mwaka 2025, Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais aliweza kuvunja ukimya wake na akazungumzia issue ambayo Rais Ruto amewashangaza wananchi kwa kumtafuta aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga kumsaidia kurudisha eneo la Mlima Kenya kuelekea kwa serikali. Sote tunaelewa kwamba the Mount Kenya people waliweza kuondoka ndani ya serikali baada ya Gachagua kuweza kuondolewa mamlakani, vile vile baada ya Rais Ruto kufeli kutimiza ahadi zake za kampeni, vile vile baada ya Rais Ruto kuwasaliti kulingana na jinsi ambavyo wanasema betrayal, baada ya kuleta viongozi wa opposition ndani ya serikali. So eneo la Mlima Kenya limeweza kumkalia vigumu sana Rais Ruto up to an extent. Wakati mwingine huwa unakuta kwamba ana postponed rallies ambazo alikuwa ameweza kupangiliwa kufanya eneo la Mlima Kenya. So mwaka uliopita tarehe 31 Disemba mwaka 2024, aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga, kikosi ambacho kiliweza kuwahangaisha wana Mlima Kenya miaka ya 90 pale nyuma, aliweza kujitokeza na kusema kwamba yeye ameamua kuunga Rais Ruto mkono, na hivyo basi akasema kwamba atakuwa anapita eneo la Mlima Kenya kuhakikisha kwamba anarudisha eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali. Na alisema kwamba Gachagua si mtu yeyote, sio kiongozi, yeye ndio kiongozi wa Mlima Kenya. So hicho kitendo kimeweza kuwashangaza wana Mlima Kenya. How comes William Ruto anaenda kumtafuta mtu ambaye ni mhalifu, mtu ambaye aliweza kuongoza kikosi ambacho kiliweza kuwanajisi akina mama, kikosi ambacho kiliweza kuwaua wananchi. So Gachagua akiwa kanisani siku ya Jumapili upande wa Holy Mass at Guardian Angel Tetu Catholic Church, Nyeri County, aliweza kuzungumzia hiyo issue ambayo nitawaekea hii kanda muweze kusikiliza. Kuna wale ambao wataniuliza kwani Gachagua alienda kanisani mapema na akatoka? Ndio, mnaelewa Catholic huwa mass yao inafanyika chini ya saa moja, masaa mawili imekwisha isha. So Gachagua alikuwa kanisani upande wa Catholic akamaliza mass na alipewa muda akazungumza maneno kama haya.
And the issue the governor has raised, tungetaka kuuliza kanisa yetu ya Catholic and other churches to speak out. History is repeating itself. In the late 80s, early 90s, during the reign of President Daniel Arap Moi, the government then destroyed the economy and became very intolerant and dictatorial. And when the people of this region started saying no, a criminal gang was formed to come and punish the people because they were saying no to bad governance. That gang, na huyo kiongozi wa hiyo gang alikuwa kijana mdogo then, kaitwa na Moi akaambiwa aunde hiyo kikundi. Is the same leader alikuwa hapa on 31st. Same. That gang, father, descended on the people of this region with brutal efficiency. They beheaded people, circumcised our women, raped our daughters, defiled our children, extorted money from bus stops, Demanded money for dowry, collected money kwa duka. They caused chaos in this region. In the year 2009, Mheshimiwa Kavatha is here. Pale Gathaithi waliua watu 29, wakakata hao vichwa. Si mnakumbuka? It took the late John Michuki 4 years to deal with that criminal gang. Years later, history is repeating itself. Government has been managing the economy. It has become unpopular. People have started saying no. The same gang leader ametafutwa na serikali na ameletwa hapa to force the people of this region to accept the president and his deputy. Wamekuja hapa 31st. Huyo kiongozi ametangaza mchana that amepewa kazi na serikali ya kuzunguka katika Mlima Kenya to force the people to accept the president and his deputy and to escort the leaders ambayo wamekataliwa na watu wakuje mashinani. When they left Kabiruini, wakapita hapa town, wakapora watu. Wasichana wa mama walikuwa na earrings zikachukuliwa, wale walikuwa na necklace zikachukuliwa, watu walikuwa na saa wakanyang'anywa, magari ikatolewa side mirror. Watu wakienda polisi, polisi wanasema sisi hatuna kitu tunaweza fanya, tumeambiwa na deputy president, hao watu wanafanya kazi ya serikali, tunafanya kazi na hawa. Jana walikuwa pahali naitwa Jombe, pahali ya dowry, wanaenda kudemand 10% ya dowry imelipwa. Pale Banana wameingia kwa stage, wameanza kuuliza pesa. Sisi tunauliza president, tafadhali, hao watu ya area hii walikuchagua kwa upendo mwingi sana. Kama wanakukataa, ujaribu kujua ni kwa nini, lakini usirudie ile Moi alifanya, kutuma hicho kikundi kuja kuhangaisha watu ya Mlima Kenya. And I think, Honorable Kaguchia, you must get a team of lawyers and document the atrocities that were committed by that criminal gang against the people in the 90s, because those were crimes against humanity, and start engaging the International Criminal Court. That the ICC should not wait until crimes against humanity have been committed. This gang is known to have committed crimes against humanity. Now, with the sponsorship of government, they have come back. And for sure, they have started. So Bwana Kaguchia, get a team of lawyers to write to the ICC to invite them to come to Kenya and make sure that the activities of that criminal gang sponsored by government is not allowed to take place. Atimia maronire mundu ucio TV-inĩ matinakoma nĩ kũhahũka. Katiguo atimia? Tondu mundu wanarũmwo nĩ nyamũ njirũ onaga nyũngũ ageka atĩa? Akora. Na tuge ndũngĩracimisha andũ gũkwenda, na ndũngĩhũthĩra nyanake icio kwenderia andũ guoya kana ciũke ciĩke mĩtugo ĩrĩa ciarĩ nayo. Maũndũ marĩa mekire atumia aitũ, maũndũ marĩa mekire airĩtu aitũ, kũhangaica andũ a biacara, atĩ nĩgetha ũracimishe andũ makwende. And we want to know, watu wametekwa nyara. Why can police go watafute hiyo watu wametekwa nyara ni nani kuliko kulinda hiyo kikundi haramu? Pombe haramu nilikuwa nimemaliza, kweli ama uongo? Imerudi haijarudi? Why can't police, instead of giving protection To that criminal gang as directed by the deputy president, why can't police be deployed to deal with illicit brews and drugs instead of giving security to a criminal gang to commit crimes? Hiyo ndio ile maswali Wakenya wanajiuliza.
So wapenzi watazamaji, do you think Maina Njenga will bring any effect to William Ruto's regime? Unahisi Maina Njenga ataweza akaleta kitu chochote, ataweza akaleta kura zozote ndani ya serikali ya Bwana William Ruto, haswa ikizingatiwa sasa hivi eneo la Mlima Kenya limekwisha hama kutoka kwa serikali, na kazi kubwa ambayo Maina Njenga amepewa ni kuhakikisha kwamba anarejesha eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali. Sema nasi, Mwenyezi Mungu awabariki. Zidi kuweka taifa letu la Kenya kwenye maombi, zidi kuniweka kwa maombi, nitarudi nikiwa salama.